Sasa kuna story ya dada huyu ambayo inasikitisha sana. Ni mdada fulani hivi mzuri kiukweli, lakini pia ni dada ambaye aliweza kupata matatizo, alipata ajali akaweza kupoteza baadhi ya vitu katika mwili wake, na ni dada ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kufanya muziki. Sasa katika taarifa ambazo zilikuwa zimeenea katika mitandao ya kijamii ziliweza kumfikia mkurugenzi wa Wasafi Diamond Platnumz Simba, ambaye yeye aliahidi kumsaidia baadhi ya vitu ambavyo atakavyowezeshwa, au sio bana? Lakini mwisho wa siku Mungu amebless na ameweza kufanya yale ambayo alikuwa amemwahidi dada huyo Jacqueline. Kiukweli dada huyo bana anafanya kitu kikubwa sana na anajua, unajua ukizungumzia mtu ambaye anajua kuimba basi huwezi kuacha kumweka kwa maana ya upcoming artist ambaye anafanya vizuri. Ingawaje hajapata nafasi kubwa ya kufahamika, lakini katika namna ambavyo uwezo wake uliweza kutambulika katika baadhi ya masikio ya watu ndio umemfanya mpaka sasa hivi kama mkurugenzi wa kampuni ya Wasafi kusema atatia mkono katika kipaji chake, lakini pia katika maisha yake. Sasa Jacqueline amekutana na mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz katika ofisi za Wasafi Media. Jacqueline, kama utakuwa unakumbuka, kama ambavyo tayari nime address hapo nyuma, alipata ajali iliyomsababishia ulemavu na msanii Diamond Platnumz aliguswa na story yake na akamwahidi kumsaidia kiti cha umeme pamoja na kumuendeleza kipaji chake cha muziki. Katika nukuu ya video hii ambayo ni iliyopostiwa na Wasafi TV, Diamond amesikika akisema kuwa mfano mzuri Zuhura, kwa maana ya Zuchu, ana nyimbo nyingi, nyingine hana mpango nazo, kwa hiyo anaweza kampa huyu Jacqueline nyimbo moja akaimba. Mimi ndo mkurugenzi wa pale, kwa hiyo nazijua nyimbo zote, kama nyimbo hii imeachwa au haina plani ya kutolewa, lakini akitoa msanii mpya inaonekana bonge la nyimbo, kwa hiyo anaweza akapewa akafanya. So hiyo ilikuwa ni nukuu na maneno kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye aliweza kuzungumza na Jacqueline kutokana na kile ambacho aliweza kumwahidi before kwamba atamshika mkono katika kipaji chake, lakini pia atamsaidia baadhi ya vitu kama ambavyo nimeku address hapo nyuma, ikiwemo baiskeli ya umeme kwa maana ya kile kiti ambacho anatembelea, lakini pia kumuendeleza katika kipaji chake, na tayari ameshaanza kufanya hivyo kwa kumpa interview tofauti tofauti katika media yake, lakini pia kama ambavyo amegusia hapo, anaweza kaingia katika kabati la Zuchu akatoa baadhi ya nyimbo ambazo anaona kabisa hizi zinaweza zikawa hit na Zuhura ana mpango nazo kwa sasa, akampa Jacqueline akafanya makubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Kama ambavyo unajua, katika lebo ya Wasafi kuna package, kuna manyimbo ambayo tayari yamo tu yamesharekodiwa, mengine unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza akaingia katika kabati la Zuchu akavuta baadhi ya nyimbo ambazo anaona zitaweza kumfikisha Jacqueline sehemu fulani, akatoka kimjini mjini, au sio bana, kutokana na namna ambavyo Diamond Platnumz alisema anaweza kumsaidia. So tusitegemee tu audio ambazo tayari anaweza kapewa, but hata video kutokana na brandi kubwa ambayo Diamond Platnumz na amekuwa nayo. Lakini pia tusishangae kumuona kwa muda mfupi tu baada ya kutoa nyimbo hizo tayari anafika katika level kubwa kutokana na ukubwa ambao tayari sasa hivi ameshaanza kuupata kama Jacqueline na vitu kama hivyo, au sio bana? So nimesema ni address kutokana na kile ambacho kimeweza kuwapia katika mtandao wa kijamii, hususan hili la Jacqueline ambaye ni binti mlemavu lakini ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. By the way, ni kitu kizuri ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, lakini pia ni kitu kikubwa ambacho Diamond ameweza kukionesha kwa mdada huyu Jacqueline, au sio bana? Nini mtizamo wako wewe kama shabiki, lakini pia mtu ambaye umeweza kuguswa na tukio kama hili? Weka maoni yako hapo kwenye comment section, lakini pia nikusii tu kubakia hapa kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore na ule wa Mwendokasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.